Basi ni kupeleke kwenye maandiko. Kichwa cha somo letu inasema, au ujumbe wetu, njia ya kweli na uzima. Njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kweli na uzima. Unaposema habari ya njia, njia ni mali ambayo unaweza mtu kupita kuelekea mahali pengine au ulipokusudia kwenda. Ukitaka kwenda popote lazima kuna njia ambayo utapita ili kufikishe unapotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni njia unayetamani kupita ni njia sahihi ambayo hutakutana na vikwazo aina yote au utakutana na shida yote. Kwa maana hiyo unapotaka kwenda mahali huwezi kupita porini, lazima utafute njia ambayo unajua hii njia itafika nilipokusudia kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sisi wanadamu ni wapitaji katika ulimwengu huu, dunia hii. Dunia hii tu wasafiri tu, hatudumu milele katika ulimwengu huu. Tunapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kama tunapita, kuna maisha baada ya haya. Kwa huko tunapoelekea, kuna njia ambayo inaweza kutupeleka tufike huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema, ingieni katika mlango ulio mwembamba, maana mlango ni pana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendaye uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua tena kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 6. Kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa 6. Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyokuambia kwamba mahali popote ambavyo unataka kwenda huwezi kupita polini, huwezi kupita mahali ambayo hapapitiki, bali utatafuta njia ambayo unajua ya kwamba hii njia nikiipita itanifikisha ninavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitafika nilipokusudia kufika, tena nitafika salama, kwa sababu ni njia ninayefahamu na ni njia ambayo iko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na nilivyokuambia kwamba dunia hii hatukai milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke katika ulimwengu huu, katika dunia hii, hatakaa milele katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba sisi tu wasafiri katika dunia hii. Manake tunasafiri, maisha tuliodumu huku duniani, manake ni bado tuko safarini kuelekea tunavyotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko tunavyotakiwa kwenda, kama maandiko niliyosoma katika kitabu cha Mathayo inatuonyesha ya kwamba tuna njia hizi mbili tu ambayo inaweza kutupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ziko njia mbili tu, ambao njia hizi mbili, kuna njia ambayo haiko sawa, haiko sawa, haiwezi kukupeleka kuliko kusudiwa na Mungu mwanadamu afike. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mwanadamu awepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna njia ya pili inaonyesha kwamba ni njia ambayo iko sahihi Kwa mwanadamu yeyote kupita katika ile njia, kwa sababu anaweza kufika alivyokusudia au mahali ambao Mungu alikusudia uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupeleke katika bustani ya Eden kidogo. Wakati katika bustani ya Eden, Adam na Hawa walipokuwa katika ile bustani, walivyomkosea Mungu, baadaye Mungu alivyowapa maagizo cha kufanya, wafanye hiki, watende hiki, na kuna kitu akawapa maagizo, fanyeni hiki, lakini hiki msikifanye, kwa sababu mtakavyofanya mtakuwa mmefanya dhambi kubwa na ni hatari katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema kwamba lakini hawakusikia, walifanya vile ambavyo Mungu aliwaambia msifanye, na matokeo yake ilileta dhambi kubwa ndani yao iliyopelekea Mungu akawafukuza katika ile bustani ya Eden. Kwa maana nyingine, Mungu alivunja mahusiano yake na mwanadamu katika ile kosa na kumfukuza akae mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vinaonyesha katika Mwanzo kwamba mwanadamu alipotenda dhambi, kuna vitu vitatu vilikosekana tangu siku hiyo na vikafungwa na Mungu visiwepo tena kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mojawapo na ambayo nitataka nizungumzie ni njia wa kumkaribia Mungu mwanadamu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ilifungwa, mwanadamu hakuwa na uwezo tena wa kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma vizuri maandiko haya, anasema Mungu aliweka ulinzi, aliweka masherafi nini kwenye ile mti wa uzima na katika ile bustani ili mwanadamu yoyote asikaribie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake pamefungwa, usiweze tena kuingia mahali ambao ulikuwepo, ila kwa sababu ya dhambi kilikufanya uondoke pale. Na Mungu alipofanya akafunga njia isiwepo tena njia ambayo mwanadamu ataweza kupita ili aingie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kwa kifo cha Yesu Kristo, Biblia inasema alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Na Kristo alipokufa, kitu alicho cha kwanza alichokifanya ni kutengeneza ile njia iliyokuwa imefungwa. Alikuwa ni kuifungua ile njia iliyokuwa imefungwa kwa kusudi ya kwamba mwanadamu apate tena njia sahihi wa kumkaribia Mungu. Piga makofi na vigeregere. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Biblia inasema pale msalabani Yesu alivyokata roho, ishara ya kwanza ambayo tumeona pale, Biblia inasema pazia la hekalu likafanyaje? Likapasuka katikati. Maana yake ile kitu ambayo kilikuwa kimeziba njia ya mwanadamu kumwona Mungu, Yesu kwa kifo chake akakiondoa kisiwepo tena. Na tangu siku hiyo mwanadamu akapata njia sahihi ambayo akipita anaweza kumkaribia Mungu na akasema naye, na Mungu akamjibu kulingana na alichosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Pale hakuna njia au msaada yote ambayo ingemsaidia kumuona Mungu au kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kwa upendo wa Mungu akaamua Yesu Kristo kumtoa msalabani kwa ajili yako. Haikutoa leo Yesu hakwenda msalabani kwa ajili ya mtu mwingine. Ni kwa ajili wako wewe ambao uko mahali hapa au wewe unayesikia sauti hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na katika maandiko yetu tumeona njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya upotevuni. Biblia inasema kwamba njia hii ni njia ambayo ni pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pana Alafu mwisho wake ni upotevuni, yani ni kupotea na kuangamia na uharibifu mkubwa juu ya mwanadamu ambayo alifurahia kuipita hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Njia hii ni njia ambayo ni mbaya kwa watu au wanadamu kupita katika ile njia, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni njia ambayo mwisho wake au iendaye upotevuni. Manake inaelekea katika maangamizo, inaelekea katika kukuweka hatarini ambayo utakuja kuijutia, inakupeleka sehemu ambayo utakuja kujuta maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuja kujuta maisha yako yote. Na Biblia inasema kwamba ni pana, na kwa sababu ni pana, watu wengi wanaifurahia hiyo njia kuipita, kwa sababu ipo nafasi ambayo wanaweza kufanya wanapotaka wao, si wanapotaka Mungu, bali wanapotaka wao. Na ndio maana wengi Biblia inasema watapita kwa sababu ni pana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna nyingine kinaruhusu, unaweza kupita ukiwa na dhambi, umebeba dhambi, umebeba mambo yako yote unayofanyaga mabaya. Kama ni mwizi, umebeba wizi wako, unaweza kuruhusiwa kupita katika ile njia. Kama ni uongo, unaruhusiwa kuingia na kupita katika ile njia. Kama ni kitu chochote kibaya kinachofanyika katika dunia hii, vitu ambavyo havitakiwi kuwepo, vilivyojaa katika ulimwengu huu, katika ile njia unaruhusiwa kupita nao. Na kwa sababu vinaruhusiwa, watu wengi wanadanganyika wakiona kwamba wapo katika njia salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na sio jioni leo nataka nikuonyeshe jinsi njia au nikuonyeshe njia ya kweli na iliyo salama mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tuvumilie tu, maana jana tulikuwa na mkesha, tuliomba kweli, tunaona mpaka sauti zinataka kukauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwa na utani usiku, tulikesha kweli. Na sio wengine huwa tuna zingine Roho Mungu akishuka hatuwezi kuomba kimya kimya, tunapaza sauti mpaka ifike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sauti yangu ivumilie tu, lakini nisikilize tu, kwa sababu nina uhakika kwamba nakufikishia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika hiyo njia wenye dhambi nao wanaruhusiwa kupita na wanaruhusiwa kuendelea kutenda dhambi zao. Angalia kwamba Mungu anachukia dhambi kwa kila mwanadamu, lakini hii njia ipo kwa ajili ya kuwaruhusu hata hawa wenye dhambi. Lakini tunaambiwa kwamba ni mwisho wake ni upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hii njia ni njia ambayo anayesimamia ni mkuu wa njia hii ni shetani mwenyewe, ni ibilisi mwenyewe ndiye kiongozi anayesimamia hii njia kuhakikisha haitakuwa na kikwazo wa kuwazuia watu wasifike anapokusudia kufika. Sio lengo la Mungu na sio makusudi ya Mungu watu wapite katika njia hii. Ni kusudi la shetani, ni kusudi la ibilisi watu wote wapite katika njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu, kwa nini? Ni kwa sababu ni njia ambayo alitupwa, alipitishwa kutupwa huko kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua alipoasi kule shetani, Biblia inasema alikamatwa akatupwa huko kuzimu kwenye shimo la uharibifu. Nabii Isaya anasema hivyo, shimo refu pande za mwisho kabisa, akatupwa huko. Kwa hiyo hiyo njia ambayo ni pana ndivyo inavyoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana shetani unaweza kupita hata katika dhambi zako. Akali ambao unajua Mungu hataki dhambi, lakini unafanya na unafurahia kwa sababu njia iliyopo inaruhusu wewe kufanya dhambi aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie mpendwa, dhambi ni adui wa Mungu. Dhambi ni adui wa Mungu. Mungu hataki dhambi wala hataki hata kuiona. Sio mimi, Biblia inasema Mungu hataki kuiona wala kuisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi kabisa, hawaelewani kwa sababu ya dhambi. Mungu alikuwa anampenda Adam na Hawa, ndio maana akawaweka katika bustani ya Eden. Maanake Mungu alikuwa anawapenda wanadamu, ndio maana akawaweka mahali pazuri, akiwaambia kuna kila kilicho kizuri na mnaruhusiwa kula muda wote, wakati wote, mnaruhusiwa kufanya chochote. Walikuwa na maisha ya uhuru wa kufanya uchaguzi wa chochote wanachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni upendo wa Mungu, na kwa sababu wanadamu hawa walikuwa wanaishi ndani ya mpango wa Mungu, ndani ya kusudi la Mungu, walikuwa katika utakatifu, na iliwapelekea Mungu kuwapenda na kuwapa uhuru. Unapokuwa kwa Mungu, Mungu anakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika upendo huo huo, alipotenda dhambi, siku hiyo Mungu aliwatoa pale. Hebu ondokeni hapa, siwataki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonyesha kwamba Mungu anavyoichukia dhambi. Mungu hataki dhambi na hataki mwanadamu yoyote aishi katika dhambi. Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zetu, hakuja kwa ajili ya kitu kingine. Hakuangikwa pale msalabani, aliangikwa kwa ajili ya dhambi zetu. Onyesha kwamba Mungu anaichukia dhambi, na alionyesha kwamba ilimfanya hata kugharimu kufa kwa kusudi tu aikomeshe dhambi isiwepo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani isiwepo tena. Anasema kama ni gharama yake kufa, nitakufa ili dhambi iondoke juu ya watu wangu, iondoke juu ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kama hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yupo anayedanganya katika njia inayoelekea upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine unaweza ukamwambia habari hizi, lakini bado anasema habari hizi ni za uongo, kwa sababu anadanganywa katika njia pana iendayo upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanadanganywa katika hiyo njia kwa sababu wanalepewa na pamoja wanabebeshwa mizigo za dhambi, dhambi ya kila aina wanabebeshwa, lakini bado wanaendelea kupita katika ile njia na kung'ang'ania tu katika ile njia, kwa sababu shetani amekusudia kitu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na nikwambie tu kitu mpendwa, shetani hana nia nzuri na wewe. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, shetani huwa hana nia nzuri na mwanadamu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hana nia njema na wewe. Kwa hiyo angalia kuwa unapokuwa katika hii njia pana, unaona kwamba unafurahia, unaona kwamba ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na anakudanganya na anafanya kila jitihada uwe kipofu ambayo huwezi kuiona njia ya kweli. Ubaki kuiona hiyo njia tu inakufaa wewe, ile nyingine hainifai mimi, kwa sababu ana uwezo wa kukupofusha. Biblia inasema anawapofusha fikra zao wasipate kujua yupo Mungu aliyokufa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anawapofusha. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, anasema Yesu anasema atakaporudi Yesu kuja kulinyakua kanisa lake, atafanya kitu kimoja. Biblia inasema kwamba atawaita watu wote, alafu ataanza kuwabagua. Pale mfano imetumika kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo na mbuzi. Yesu atawabagua kondoo. Kondoo ni watu ambayo wameokoka, wanatembea na Yesu, wapo katika njia iliyo sahihi iendayo uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa wale ambao kundi la pili ambao wanatambulika kama mbuzi, Biblia inasema Yesu akawaambia, haya enendeni. Haleluya. Enendeni mkaungana na Ibilisi, mkaende kwenye moto wa milele ambao aliwekewa Ibilisi tangu kabla ya msingi wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna moto wa jehanamu, kuna moto wa jehanamu ambaye amewekewa shetani na malaika zake kwa ajili ya hukumu ya Mungu kwa kumkosea Mungu au kwa kutenda dhambi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa njia hii shetani anawadanganya wengi ili asiende mwenyewe kwenye adhabu ya moto wa milele, apate watu ambayo atajumuika nao huko kwenye mateso ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si njia ambayo, ndio maana Biblia inasema ni njia iendayo upotevuni, mwisho wake ni maangamizi, mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni kupotea milele, hutaonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na shetani aliweza kuitoa hii njia pale ambayo mwanadamu alimkosea Mungu, pale ambayo mwanadamu alipotenda dhambi, shetani alipata nafasi wa kudanganya watu waifuate hiyo njia. Lakini pamoja ya kuwa alifanikiwa kuwadanganya watu wote waifuate hiyo njia, bado Mungu hakukubali watu wake aliowaumba yeye mwenyewe kwa kusudi lake na kwa mapenzi yake, hakukubali kuruhusu wapotee au wadanganywe na shetani. Akatengeneza njia. Nimekwambia kwamba Yesu alivyokufa, Biblia inasema kwamba pazia la hekalu lilipasuka. Manake njia imetokea tena, njia imeonekana tena, njia imepatikana tena ya kumkaribia Mungu, ya kuelekea uzimani, ya kuelekea uzimani, ya kuelekea uzimani, ya kuelekea uzimani, ya kuelekea uzimani. Biblia inasema kwamba tena ni uzima wa milele, si uzima wa milele, uzima wa milele. Biblia inasema kwamba na njia hiyo ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii njia ni njia ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tumesoma Yohana ile, anasema Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ndiye njia ambayo imesemwa pale katika Mathayo, ni njia nyembamba ambayo imesonga na wengi ni wachache wanayoona hii njia na kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ni wachache Biblia inasema wanayoona, wanao ambao wataona ni wachache. Kwa nini wametumia kuona? Ndio maana nimekwambia pale shetani alipodanganya wanadamu katika ile njia yake baya pana, aliwapofusha. Yaani kawapofusha kabisa fikra zao, macho zao, wasije wakagundua wala kuiona njia iliyo sahihi. Wabaki tu kuona walipo ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa wengi wanaopata kusikia habari hizi njema za Yesu, mara nyingi Mungu huwafungua katika upofu wao, nao wanaiona njia na wanakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Isaya kwamba kuna njia, napo patakuwa na njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia kuu. Walikuwa na tabia kwamba patakuwa na njia kuu, na hii njia nao pataitwa njia ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii njia Yesu Kristo ni njia iliyo kuu na njia ambayo Wanayepita ni watakatifu waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, waliokubali kumpa Yesu maisha yao, waliokubali kutubu dhambi zao, waliokubali kumkana shetani na mambo yake yote, waliokubali na kukiria kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Ni wale wanaitwa kwamba wameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inasema kwamba na hiyo njia pataitwa njia ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya utakatifu. Wasiosafishwa hawataweza pita, wasiosafisha hawataweza kuona, wasiosamehewa dhambi zao hawataweza kuiona, bali wote waliompokea Yesu na kusamehewa dhambi zao ndiyo ambayo utaona katika hiyo njia ni nyembamba. Pamoja na kwamba Biblia inasema ni njia nyembamba, lakini tutapita kwa uhuru, tutapita kwa kujiachia, tutapita kwa furaha, tutapita kwa amani, hatutapita misukosuko yote wala hatutapata shida, kwa sababu tu watakatifu tumesamehewa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Watakatifu waliosamehewa dhambi zao ni mtu yule ambaye amekubali na kufungua moyo wake na kumpa Yesu maisha yake yote. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako umeokoka, umesamehewa dhambi zako zote. Wewe utakuwa upo njia ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usibaki kung'ang'ania katika njia ambayo inaelekea upotevuni, katika maangamizi ambao utakuja kujutia milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Utateseka milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Utateseka. Utateseka na hakuna nafasi nyingine tena ambayo utaweza kutengeneza kama siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usitafute siku nyingine. Madam Mungu amekupa neema hii, mshukuru Mungu, tengeneza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tengeneza na Bwana, maana hakuna ajuae kesho yake kuna nini kitatokea nini. Wote tunatembea kuwa tukijua kwamba muda wote inatokea la kutokea. Lakini je, ikitokea upo wapi na utaenda wapi? Utaelekea kwenye moto au utaenda kwenye uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utaelekea wapi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulipata habari nyingine nzuri, mfano wa Lazaro na yule tajiri kwenye Biblia. Ukisoma maandiko kama Yesu anaonyesha ile jambo ilikuwa ni uhalisia, sio kwamba ilikuwa ni mfano. Ni kitu ambacho ilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ni Mungu, anajua kila kitu. Hakusema mfano, akasema palikuwa na tajiri na maskini mmoja anaitwa Lazaro. Huyo maskini aliishi katika hii njia nyembamba. Aliishi katika hali yake yoyote pasipo kujali alivyo wala kutarajia au kuwaza kitu chochote, bali yeye aliishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na yule tajiri tunapewa mfano wa kwamba aliishi akiwa katika hii njia pana iendaye upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba wote wakafa. Walipokufa kila mtu njia yake ilimpeleka alipotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia aliyokuwa akitembea, njia akiwa akipita akiwa duniani, njia akiwa alikuwa anaishi au anatembea katika safari yake kuelekea anapokwenda, njia aliyokuwa anapita duniani ndiyo kilichomfikisha alivyotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba yule tajiri alionekana akiwa kwenye moto wa Jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alionekana akiwa kwenye moto wa jehanamu akiteseka, akitaabika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitaabika, akinyanyasika, akiteseka mateso ambayo si ya kawaida, na ilipelekea kutafuta msaada, lakini hakuna tena msaada. Ukishafika huko mwisho wa njia yako, hakuna tena msaada yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni kwenda kukaa tu. Kama ni kukaa, unakaa vizuri. Kama kwa starehe, utakaa kwa kujistarehe vizuri, kwa kujiachia. Kama ni kuteseka, utateseka kweli kweli. Yaani pale hamna tena namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akiteseka, tukaambiwa Lazaro yeye anaonekana ipo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia iliyopita iliyo nyembamba imemfikisha mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikamfikisha mbele ya muumba wake aliyemuumba yeye kwa kusudi lake, akamweka duniani, akamwambia utanirudia, na akaishi kwa matumaini ya kwamba nitarudi kwa Baba siku moja, natamani nifike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alifika. Tunaambiwa alionekana anafurahi sana kifuani pa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kifuani pa Ibrahimu. Unajua kwa nini nimesema kifuani pa Ibrahimu? Ni kwa sababu kulikuwa, ukiangalia hiyo mfano ilikuwa imetokea kabla njia haijatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wa sasa tangu kufa kwa Yesu tunapofika kweli, Biblia inasema tunaketi na Yesu. Kama kubembelezwa, tunabembelezwa na Yesu. Kama kuzungumza au kunena, tunanena na Yesu. Sio mtu tena wala sio Ibrahim tena. Tunanena na Yesu na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu njia imeshatengenezwa. Njia imeshatengenezwa. Njia imeshatengenezwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Njia ilishatengenezwa kwa ajili ya kila mwanadamu. Kazi iliyopo ni wewe kuchagua uipite njia gani. Uzuri wa Mungu halazimishi. Na hata mimi ninayekuhubiria sikulazimishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia tu ukweli, tembea na ukweli huu na wewe mwenyewe utaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu halazimishi. Anatengeneza alafu anakupa nafasi, chagua uende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua utaenda wapi. Kwa hiyo mwenye uchaguzi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utampokea Yesu, uko tayari kuokoka, ni wewe mwenyewe. Kwa sababu unavyoamua ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutadumu katika dunia hii. Ipo siku tutaondoka wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae ukijiona ya kwamba wewe umefika. Hakuna aliyefika. Wote tunasafiri, wote tunatembea, wote tunaelekea huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunasafiri, lakini inategemea safari yetu ni njia gani tuliyochagua kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikushauri jioni ya leo, njia iliyo sahihi ya kukufikisha kwa Mungu wako aliyekuumba, anayejua mwanzo wako na anayejua mwisho wako, anayejua leo yako na anayejua kesho yako. Njia sahihi ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba hakuna njia nyingine iwezaye kutuokoa sisi wanadamu isipokuwa Ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu ndiye inayeweza kutuokoa katika njia iendayo upotevuni. Hatuwezi kujiokoa wenyewe, hatuwezi kujiokoa wenyewe, na hakuna kitu kinachoweza kukuokoa. Uzuri wako haitakuokoa, mali zako haitakuokoa, majumba zako haitakuokoa, magari yako hayatakuokoa, mabilioni ya fedha zako hayatakuokoa. Usipompata Yesu pamoja na mabilioni yako, utaenda kwenye moto ya jehanamu. Upinge usipinge, ndivyo itakavyokuwa, utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu hana upendeleo akasema kwamba wewe ni tajiri, una hela yako. Mungu hawezi ukamuonga kama mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukamuonga akabadilisha ukweli ikawa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Au akabadilisha uongo ikawa ukweli kwa sababu tu umempa mamilioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna hiyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna kutubu mtu kisha kufa. Hakuna kutubu mtu kisha kufa. Biblia inasema kama kufa ilivyowekwa mara moja, baada ya kufa ni hukumuni tu. Hakuna kutubu tena, hakuna nafasi nyingine tena ambayo mwanadamu unaweza kuja kupata, bali ni huku huku au ni sasa ukakubali kutengeneza na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hatuna njia nyingine inayoweza kutuweka salama. Jina la Yesu. Ni Yesu Kristo ndiye njia ya kweli, sio ya uongo. Ni njia ya ukweli. Njia nyingine zote zilizobaki ni za uongo, ni za uongo. Na Biblia inasema kwamba wengi uongo na njia zingine nyingine ambao mtu unaweza kuona kwamba ni sahihi, lakini mwisho wake ni upotevuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini njia ya Kristo Yesu, Biblia inasema kwamba ni njia ya kweli, ni njia ya kweli na ni njia ambayo kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna uzima ambayo utakuwa mzima katika hiyo njia. Unapoingia kwa Yesu, unapompata Yesu maishani mwako, kama ulikuwa mdhaifu, uzima unaingia ndani yako. Kama ulikuwa mgonjwa, uzima inaingia ndani yako, kwa sababu Yesu ni uzima, na anapoingia katika maisha yako anaingia na uzima. Kama ilikuwa ni kiwete, mifupa yako inapokea uzima. Kama ulikuwa mdhaifu, udhaifu unaondoka, unakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni njia ya uzima, na ni uzima wa milele, sio wa muda, ni wa milele. Tutakaa nao, tutakuwa wazima huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo tuna maisha yale Biblia inasema ni ya umilele, haina mwisho. Hata kama umeenda jehanamu haufi. Ingekuwa hata ukienda jehanamu ukiungua mwezi tu unakufa, ingekuwa kuna afadhali. Haufi. Pamoja kuwa utaungua lakini hauishi. Bado kuna nafasi tu, kila siku moto inakuunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa Mungu uzima ni tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mimi siji. Anasema mwizi anakuja kwa kuiba, ambaye ni shetani. Anakuja katika maisha yako wewe mwanadamu kwa lengo hili, kwa kuiba kusudi la Mungu katika maisha yako na kukuangamiza na kuua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio lengo lake na kusudi lake ni kukuua na kukuangamiza. Anachukua kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja kwao Ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake unajaa uzima, unafurika uzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajaa uzima. Ni pale mtu unapompata Yesu na kukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni njia iliyo salama inayoweza kutupeleka kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikushauri jioni ya leo, umkubali Yesu, mpokee Yesu ili uwe katika njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapompokea Yesu unakuwa katika njia iliyo sahihi na iliyonyooka. Bwana asifiwe sana. Na ambaye inaweza kukufikisha mahali ambayo unaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mahali ambayo unaweza kufika salama bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njia ya uzima ni Yesu Kristo. Unapompata Yesu, Biblia inasema kwamba unasamehewa dhambi zako zote na yanafutwa na kuondolewa yasiwepo tena, na unabaki kuishi katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, yenye kibali mbele za Mungu, na katika baraka na uponyaji mwingi sana katika maisha yako. Pale mtu unapoamua kufungua moyo wako wote na kumpokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa kudipu, sio kwa kujaribu, kwa kufungua moyo wako na kumpa Yesu maisha yako yote. Biblia inasema kwamba wale, njia hiyo imewekwa kwa ajili ya wale wanaosafiri, manake wenye nia ya kufika mbinguni, wenye nia wa kumwona Mungu, waliodhamiria kupita katika hiyo njia, waliojikana maisha yao yote ili wampate Yesu, waliojikana nafsi zao ili wampate Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni njia ya uzima Yesu Kristo. Mwanadamu yoyote unapompata Yesu unapata uzima wa milele na unapata njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi watu wote naomba tusimame. Tumezungumza habari ya njia ya uzima wa milele na njia ambayo inaelekea upotevuni. Ni njia ya uharibifu ambayo inaangamiza maisha ya mwanadamu yoyote.